Naam, asante sana. Na moja kwa moja tuanzie pale katika jiji la Dar es Salaam ambapo tunaambiwa kwamba mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu ametangaza nia ya kuwania nafasi ya wenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Akizungumza na wanahabari leo hii katika ukumbi wa Mlimani City katika jiji la Dar es Salaam, Tundu Lissu amesema kwamba anaitaka nafasi hiyo ambayo inashikiliwa na Freeman Mbowe tangu mwaka wa 2004. Amesema kwamba ninapenda kuamini kwamba ninyi ni wanachama wenzangu, mnaamini nina sifa ya kutosha kabisa za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, amesema Tundu Lissu ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa chama hicho. Lissu amesema tayari ameshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama hicho ya kuondoa rasimu ya kusudio lake la kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti bara, na badala yake ameshawasilisha taarifa rasmi kabisa kuwania nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa. Akishangiliwa na mamia ya wafuasi wake ambao wamefurika katika ukumbi wa mikutano, Lissu alisema kwamba kumekuwepo na ushawishi kutoka kwa wanachama pamoja na chama hicho wakimtaka yeye awanie nafasi ya wenyekiti wa chama hicho. Viongozi wengine ambao waliwahi kushika nafasi ya wenyekiti taifa wa Chadema ni Edwin Mtei, mwanzilishi wa chama hicho, na baadaye mwaka wa 2002 hadi mwaka wa 2003 alikuwa ni Bob Makani ambaye alishika nafasi hiyo baada ya Mtei pamoja na Mbowe ambaye anashikilia nafasi hiyo kuanzia mwaka wa 2004 mpaka sasa. Wanasema kwamba Lissu amesema mbele ya hadhara hiyo kuwa mabadiliko hayo ya uongozi wa juu kabisa wa chama yalifanyika kwa mujibu wa katiba ya chama, na ameongeza kuwa Chadema hakina budi kuenzi mfumo wa uongozi ambao ulianzishwa na mwanzilishi wa chama hicho. Hivi karibuni katika mkutano pamoja na waandishi wa habari, Mbowe alijibu maswali kwa wanahabari akizungumzia kuhusu utata wa nafasi yake ya wenyekiti na kusema kwamba wanachama pamoja na viongozi wa chama hicho ndio watakaoamua agombee ama asigombee nafasi hiyo. Mbowe amesisitiza kuwa katiba ya Chadema haijamzuia mtu kugombea. Wanasema kadhalika, Lissu ametumia nafasi hiyo kuelezea kuwa mfumo wa utawala wa sasa, anasema huna tofauti na ule uliopita wa hayati John Pombe Magufuli, na kusema kwamba utawala huo unahitaji mbinu tofauti wa kushindana nao. Hayo yakiwa yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam, kule Kinshasa, Kongo, tunaambiwa kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesisitiza mbele ya wabunge kwamba raia wa Rwanda wamewekwa katika vijiji vya kimkakati katika jimbo la Kivu Kaskazini vilivyotekwa na waasi wa M23. Wakati wa hotuba yake mbele ya bunge, rais huyo amelaani kabisa mkakati ambao unadaiwa kuratibiwa na Rwanda wa kubadilisha uwiano wa idadi ya watu katika baadhi ya maeneo ya Kivu pamoja na eneo la Kivu Kaskazini. Amesisitiza kuhusu kutolewa kwa watu katika maeneo ya kimkakati na kisha kupandikizwa na raia wa Rwanda. Zaidi ya uhamisho mkubwa wa watu ambao unasababishwa na vita, kuna jambo la kutisha ambalo linaendelea, upunguzwaji wa watu katika maeneo ya kimkakati ukifuatiwa na kupandikizwa kwa watu wa kigeni ambao uliletwa na Rwanda. Hali hii inazuia changamoto kubwa kuhusu uhuru wa kitaifa pamoja na uwiano wa idadi ya watu na inahitaji majibu ya haraka na ya pamoja, alisema kiongozi huyo. Rais pia alikumbusha kwamba zaidi ya Wakongo milioni 5 wamehamishwa kutokana na vita hivyo, anakuambia wakiacha nyuma nyumba zao ambazo kwa sasa zinakaliwa na watu wa kigeni. Kundi la M23 halijakataa madai hayo na linadai kuwa watu hao ni Wakongo ambao walikuwa ni wakimbizi kwa zaidi ya miaka 30 katika nchi za jirani pamoja na maziwa makuu. Hali hii imeleta wasiwasi katika masuala ya uhuru wa kitaifa na kuzua mgogoro wa ardhi katika eneo ambalo tayari limeharibiwa na vita. Kwa mujibu wa chanzo cha ndani kabisa kilichoomba kutokutajwa jina, wamesema kwamba jambo hili ni la kweli na linazua hofu kubwa kwa watu ambao wamekimbilia Goma. Taarifa hii ni ya kweli. Hadi hivi sasa hatujui kama ni serikali ya Rwanda ambayo inawaleta au kama wanakuja wenyewe. Hofu ni kwamba vita ikimalizika na sisi ambao tupo Goma tukihitaji kurudi, hakika kutakuwa na migogoro ya ardhi.
Anasema vyanzo vya ndani kabisa katika eneo ambalo linadhibitiwa na M23 vimeripoti kwamba waasi wamewatumia ujumbe wa wakimbizi wakiwataka warudi vijijini kwao, vinginevyo nyumba zao pamoja na mashamba yao yatapewa watu wengine. Hata hivyo, M23 inadai kwamba watu ambao waliwekwa katika maeneo hayo ni Wakongo waliokuwa wakirejea kutoka uhamishoni. Lawrence Kanyuka, msemaji wa muungano wa Mto Kongo, anajumuisha M23 na amesema kwamba watu ambao wanazungumziwa ni raia wa Kongo ambao walikimbilia nchi mbalimbali za ukanda wa maziwa makuu kwa zaidi ya miaka 30. Wenzetu ambao baadhi ya watu wanataka kuwakosesha uraia walikimbia mauaji na mauaji ya kinyama ambayo yalifanywa dhidi yao mnamo mwaka 1994 na kundi la FDLR walipoingia Kongo. Wanasema mgogoro kati ya Rwanda pamoja na Kongo una mizizi katika historia ngumu ya uhamiaji, vita pamoja na mapambano ya kugombea mamlaka. Swali la watu ambao wanahamishwa na uwekaji wa watu katika maeneo ya kimkakati linaendelea kuwa ni suala nyeti lililochochea mvutano pamoja na wasiwasi kuhusu mustakabali katika eneo hilo. Tukitoka Kongo twende tukaangalia kinachoendelea pale Niger, ambapo tunaambiwa kwamba Niger imepoteza wanajeshi wake 10 kufuatia shambulio la watu wenye silaha. Wanajeshi 10 wa Niger wameuawa na wengine 7 wamejeruhiwa baada ya mashambulizi ya watu wenye silaha katika mpaka wa nchi hiyo pamoja na Burkina Faso. Taarifa ya jeshi la Niger imethibitisha kutokea kwa mashambulio hayo yaliyotajwa kuwa ni ya kigaidi ambayo yametokea siku ya jana katika kijiji cha Petakolele katika jimbo la Magharibi. Aidha, jeshi limesema kwamba mamia ya watu wenye silaha ambao walikuwa katika pikipiki waliwashambulia maafisa hao wa usalama wakati wakiwa katika operation dhidi ya makundi. Mbali na mauaji ya wanajeshi wa Niger, magaidi 26 pia wameuawa. Katika taarifa nyingine ambayo haijathibitishwa, wanasema ripoti zaidi zinasema kwamba watu wenye silaha wamewaua wanajeshi 92 na raia 40 katika maeneo hayo, na madai ambayo uongozi wa jeshi nchini Niger umekanusha. Tangu mwaka wa 2003 Niger imekuwa ikiongozwa na jeshi baada ya kuondolewa madarakani kwa Rais Mohamed Bazoum na kuendelea kukabiliana na utovu wa usalama kutokana na uwepo wa makundi yenye silaha katika maeneo hayo. Aidha, jeshi limesema kwamba mamia ya watu wenye silaha ambao walikuwa katika pikipiki waliwashambulia maafisa hao wa usalama wakati wakiwa katika operation dhidi ya makundi. Mbali na mauaji ya wanajeshi wa Niger, magaidi 26 pia wameuawa. Katika taarifa nyingine ambayo haijathibitishwa, wanasema ripoti zaidi zinasema kwamba watu wenye silaha wamewaua wanajeshi 92 na raia 40 katika maeneo hayo, na madai ambayo uongozi wa jeshi nchini Niger umekanusha. Tangu mwaka wa 2003 Niger imekuwa ikiongozwa na jeshi baada ya kuondolewa madarakani kwa Rais Mohamed Bazoum na kuendelea kukabiliana na utovu wa usalama kutokana na uwepo wa makundi yenye silaha katika maeneo hayo.